Kuna jambo la pekee la kuvutia sana ambalo tumekuwa nalo baada ya viongozi wetu wa serikali, hasa katika Wizara ya Elimu, kutuma maombi maalum, kutuma wito maalum, ikiwezekana viongozi wa dini, wachungaji na mashehe kuombea vijana wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne. Sasa ni nini ambacho kimeonekana kwetu ili kuwaombea? Jambo la msingi kwamba tunamfanya Mungu wa kwanza, kwamba angalau nchi yetu iwe na vijana wasomi lakini wanaofahamu Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa pekee, na sisi tumefanya hiyo huduma kwa upekee zaidi kuwaombea walioko ibadani leo, lakini tumeombea nchi nzima ya Tanzania, kila wanaokwenda kuingia mitihani hii ya kidato cha pili na kidato cha nne wapate kwa ufaulu mzuri sana kuwa viongozi baadaye ambao watakuwa wameongoza taifa letu hili la Tanzania.
Leo tumekuwa na sabato ya pekee na maalum sana. Miongoni mwa mambo maalum ambayo tumeyafanya ni kuwaombea wanafunzi walio kwenye vidato vya mitihani, kidato cha pili na kidato cha nne. Tumekuwa na programu hiyo maalum kwa sababu pamoja na mafanikio na juhudi zinazofanyika na walimu na wanafunzi na serikali, lakini pia tunamhitaji Mungu kuingilia kati katika kuwaongoza wanafunzi hawa kufaulu. Cha kushukuru pia ni kwamba idara ya elimu katika jiji la Tanga ilitushirikisha ya viongozi wa dini. Kwa kweli nimpongeze afisa elimu wa jiji kwa kuona umuhimu wa kushirikisha viongozi wa dini kwa ajili ya kuombea hili. Kwa hiyo tulikuwa tumelipanga, lakini pia kwa hamasa ya idara ya elimu katika jiji la Tanga, basi tumekuwa na programu hiyo, tumewaombea form 2, tumewaombea form 4 ili Mungu awapatie afya njema, awakumbushe, awapatie uwezo na kufanikiwa ili wafanikiwe vizuri katika mafanikio ya katika mitihani yao ya mwaka huu. Form 2 wavuke waende form 3 na form 4 pia wavuke kwa ushindi kwenda katika vidato na elimu ya juu.
Tumekuwa na huduma ya kuwaombea wanafunzi wa kidato cha pili na kidato cha nne kama mwito uliotolewa na afisa elimu wa mkoa, lakini vile vile kama wanafunzi walivyohitaji. Na tumewaita wazazi nao wakaja ambao watoto wao hawako hapa jijini Tanga ili waweze kuombea. Huduma imekuwa nzuri sana na imetia moyo. Na nilikuwa nafurahia vizuri sana kwamba huduma hizi zingeendelea katika makanisa ya mitaa mingine kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa sababu ingawa kuna masomo yanayoendelea darasani, lakini kumjua Mungu na kumtegemea kunaleta manufaa makubwa sana kwenye kazi yake na kwa mafanikio katika dunia hii na dunia ijayo.